Mimi naitwa Hamis Kisiwa, ndio meneja wa mashindano, lakini kwa wakati huu pia na kaimu nafasi ya ni kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Marehemu Chamshama alikuwa ni mtu mmoja mwenye busara sana. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa afisa mtendaji wa Simba Sports Club, lakini pia nikiwa na Bwana Sanoa akiwa katibu mkuu wa wakati ule. Ni mtu mmoja wapo ambaye huhitaji sana kupata nguvu ya kumwelewa. Unachohitajika wewe ni kuzungumzia kile unachokitaka, naye kwa busara zake atakujibu na kukutekelezea yale ambayo anayaona yaliyokuwa sahihi. Alikuwa ni mtu mkweli. Mimi nimefanya naye kazi sio tu kwenye Simba, lakini niliwahi kufanya naye kazi akiwa meneja wa Tanzania Tea Blenders pale Kariakoo. Ni mtu ambaye ni mpole, lakini upole wake ni upole wa busara, sio upole wa kiupuzi upuzi, hapana. Ni upole wa busara kwamba unapokuja na jambo lako anakusikiliza, mtaelezana, mtatofautiana, lakini mwisho wa siku mtafika kwenye consensus. Aliiweza Simba, aliiweza Simba na ndio maana utaona alikaa katika vipindi viwili tofauti. Mpira of course, yeye alipoingia kwenye Simba hakuingia kama mwanasiasa. Katika maisha yake naamini alimaliza kama mwanasiasa, lakini kwenye mpira huku Simba aliingia akiwa mwanachama, lakini hatimaye alikuja kuwa kiongozi.
Huyu katuonyesha mfano mkubwa sana katika imani yetu. Ni mfano mkubwa kabisa katika yote anajiamini kwamba yeye anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika dunia hii, basi agize mipango ya Bwana Ayubu Swalehe Chamshama kwa kupigania Mwenyezi Mungu. Kuna yote niliona, kwa sababu kazi yake hasa kuhimiza kuweka vijana vizuri kwa sababu ya michezo. Alikuwa yuko vizuri katika klabu ya Simba vile vile, katuonyesha mfano mzuri mpaka tukaona na sisi tukawa na tamaa sambaa huku, tukawa na tamaa ya kuanzisha timu ndogo ndogo za vijana. Lakini nasisitiza kitu kikubwa kabisa kwamba ameacha kitu ambacho hakitasahaulika katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atamweka pema. Mwenyezi Mungu amesema katika imani yetu, alisema ya ayyuhalladhina amanu halu adhulukum ala tijarati tujikum min adhabi alim. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni biashara ameitoa hiyo Mwenyezi Mungu. Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Ayub Chamshama, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote waliojitokeza katika kipindi kutufariji katika kipindi hiki kigumu ndani ya familia hii. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa Simba, CCM, jeshi kwa kutufariji na kutusaidia kwa hali na mali katika kipindi hiki. Basi zaidi hapo tunashukuru wanakijiji wa kijiji cha Ngulu Lushoto ambao wamejitolea kwa wingi kutufariji katika kipindi hiki. Basi na sisi tunashukuru kwa haya yote ambayo wameweza kutufariji na kutufanyia. Na madaktari wetu wa Dar es Salaam hapa hospitali ya Seifi, Aga Khan Hospital wa India ambao walipambana kwa hali na mali waweze kumwokoa maisha ya mzee wetu, lakini Mungu ndo amepanga. Basi hatuna budi kumshukuru kwa hii hali.